Hivi karibuni tulishuhudia msanii Rayvanny akizitambulisha studio zake mpya ama record label yake ambayo atakuwa akifanyia kazi, na leo tumekutana na moja ya kiongozi kutokea WCB, lakini pia ambaye amekuwa akisimamia hata muziki wa Rayvanny. Tatufahamisha kuhusiana na yale baadhi ambayo yanaendelea mitandaoni baada ya uzinduzi wa studio hiyo.
Tumempongeza Rayvanny kwa kile ambacho amekifanya, kwamba na tumempa baraka zetu zote. Ukimwona mtoto anakuwa na anaomba wazazi, jamani, naomba nifanye moja mbili tatu, kwa baraka zote unamruhusu as long as atoki kwenye utaratibu ambao mlikubaliana tangu awali. Kwa hiyo hiko sisi kimetuvutia, na kama mimi na imani yangu na makuzi nilionayo, kilichonivutia kikubwa Rayvanny kukataa kuchoma madaraja, yani ku burn bridges, kuona kwamba na Wasafi basi naenda kufungua lebo yangu na nini, ila alisema tu kwamba mimi nabakia kuwa Wasafi, mimi as Rayvanny, lakini wasanii wangu wanakuwa kwenye lebo yao, lakini kama wanavyoishi wasanii wa nje, wanavyoishi wasanii wa Marekani na nini. Lil Wayne msanii wake Drake anapiga manambazi yake huko, Lil Wayne mchukua na mchali wake pale anakula. Kwa hiyo Rayvanny atengeneza anachotengeneza, mimi nitakula tu. Msanii wake ambaye anayekuja huko chini atatengeneza, mimi nitakula. Kwa hiyo nitakuwa naweka baraka kwenye kila kazi ambayo Rayvanny inatoka, baraka kwenye kila kazi ambayo inatoka na msanii wake wa Rebo. Biashara inakwenda, maisha yanaenda.
Sawa, kelele ziko nyingi mtandaoni, wengine wakasema ni safari yeye kujiandaa kuondoka sasa, kwa sababu anajiona kashafikia level ya ukuaji, anahitaji kusaidia wengine.
Hisia potofu tu ambazo mtu hauwezi kumzuia kuzihisi, lakini sisi ambao tumeishi na Rayvanny, mimi kabla hata kumpeleka Wasafi, kumpeleka Tip Top, kumpeleka Mkubwa na wanaye, mimi nimeanza kuishi naye, namjua Rayvanny kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo kila alichokifanya amekifanya kwa ajili ya maendeleo yake, na hata inaweza kama maendeleo ya wananchi wanaotokea Mbeya kwa ujumla, kwa sababu kuna msanii ambaye ametokea Mbeya, amefungua record label yake. Kesho na kesho kutwa kama kuna mtu anatokea Mbeya yupo atamsaidia, anatokea Morogoro, Mtwara, Mwanza atamsaidia. Yeah.
Sawa, na zile minong'ono ya kwamba labda ameingia partner na mtu, kuna mtu kaeka mzigo kwa kama kutumia brand.
Hapana. Yaani hajaingia partner na mtu yoyote. Yeye mwenyewe amekaa, amejitanua, amemake mchele wake, ofisi ilimuongezea kidogo, lakini sio kama amemuongezea hivi hivi, tutamkata muda wake ukifika. Kwa hiyo ni hela yake manake baadaye.
Na thamani, kwa sababu mjengo umeshtua watu wengi, you know.
Thamani anajua, mimi nilikwenda pale kama mgeni. Kwa hiyo mimi pia nitawapa hata nafasi, kama mkiweza kumfanyia interview nitawachukua twende mpaka ofisini kwake. Nyinyi siku mtakayokuwa tayari, sisi kwenye kamati yetu tuna siku 3 Dar es Salaam. Mtaniambia lini mko tayari, nitawapeleka ofisini kwake.
Safi, na labda kwa sababu yeye yuko WCB na mmesema hii haitojihusisha na WCB sana, japo yeye yuko chini ya WCB, ina nafasi ya kuwachukua hata watu kwenye vyombo vingine ambavyo havihusiani na WCB.
Sio na wasiwasi. Mimi ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa the door is open.
Asante.